Ukishapotea lazima unaicheza nayo opponent wako akuadhibu. Ndio kilichofanyika leo Azam. Azam wametupiga kwenye mapungufu, tulikuwa tuko pungufu uwanjani, lakini niwakumbushe kama umeangalia mpira, tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao, ila tu bahati haikuwa kwetu. Tunaenda kurudi tunajiuliza kiwanja cha mazoezi. Kujiuliza kwetu hatujiulizi kwamba tumecheza chini ya kiwango, hapana. Tunajiuliza tunaendaje kuuendea mchezo dhidi ya Tabora United.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kulalamika kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika na refali. Kwako binafsi unaamini refali kwa namna yote amekuwa kikwazo kwenye siku ya leo?
Hao wanaolalamika ni mashabiki usajili wa Engineer Hersi. Sisi mashabiki ambao tuko enzi na enzi, hao ni mashabiki ambao wamefuata upepo Young Africa ikiwa iko kwenye top performance, lakini mashabiki ambao tunatoka kipindi tuna striker ipe.
Kuna maana gani?
Siwezi kulalamika kuhusu referee. Mimi kwa mimi top referee wangu always ni Arajiga. Mimi ukitaka nimlaumu referee, natakiwa nianze kumlaumu linesman ambaye alikuwa anamchezesha referee kuona makosa. Kama line 1 upande wa huko alikuwa haoni kabisa foul, alikuwa haoni offside upande wa Yanga. Mimi naweza nikamlaumu, lakini sio Arajiga.
Umeridhika na kiwango cha Mwamnyeto?
Yeah, why not? Ni captain wangu, ameperform vizuri. Labda tu niwaambie ukweli. Baada ya red card mimi ningekuwa kocha, ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome. Why hivyo? Tunamwona Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa na shambulio huwezi kumuona Aziz Ki akiwa anakaba. Kwa mimi ningekuwa kocha ningemtoa Aziz Ki na kumuingiza Pacome, kwa sababu tunamuona Pacome anaweza kukaba, anaweza kupandisha timu, anaweza kusumbua upande wa backline. Kwa mimi ningemtoa Aziz Ki, ukweli sisemi uongo. Ya pili kama sio ya tatu namuona Aziz Ki akiwa sio kwenye kiwango chake. Aziz Ki ni mzuri timu ikiwa na mpira, akiwa kwenye box hawezi kukuacha, lakini tukiwa tunashambulia huwezi kumuona Aziz Ki.
Msimu huu mmekuwa mnashinda goli moja moja tu, si ndio? Kitu ambacho wapinzani wanaonekana wamezingamua mbinu za Gamondi. Unahisi kuna sasa anatakiwa kuswitch?
Niwakumbushe, Yanga Africa msimu huu iko mara mbili kuzidi ubora ambao umepita msimu ujao. Hakuna kocha atakuja kichwa kichwa kucheza dhidi ya Gamondi. Kila kocha anakuja kuswitch timu yake iwe at least robo ya kiwango cha Young Africa. Ndio maana tunaona Young Africa tunakutana na opponent tunaweza tukasema ni rahisi, lakini tukikutana nao dakika 90 wanakuwa wagumu. Kutokana na nini? Wanajua quality ya Young Africa. Ukimbeza Young Africa unakula nyingi sana. Kwa mimi sioni kwamba niko kwenye kiwango kibovu, sioni kama nimedrop. Kama wanahisi Young Africa imedrop, wao kwao mbona tulichukua points 3?
Kailini mmemkosa Yao Kouassi Zokora kama kwenye tatu. Pengo lake mnaendelea kuliona Yao Kouassi.
Exactly. Mimi kwangu naona pengo la Yao Kouassi kwa sababu tunamuona Yao Kouassi zinacheza pacha kati ya yeye na Boka. Ni kati ya ma fullback ambao wana uwezo wa kusprint sana. Kwa mimi kumkosa Yao Kouassi kwangu naweza nikasema ni pengo kubwa sana. Yao Kouassi atakaba, Yao Kouassi atasprint, Yao Kouassi anaweza akapiga cross. Kwa mimi ni kweli sina doubt na hilo swala.
Yanga na Azam ni moja ya mechi ngumu na dabi. Nadhani nini hasa kinafanya michezo hii au miamba hii miwili sana kuwa na mchezo mgumu?
Unapouendea mchezo opponent wako anapokuja ndo utakapopata matokeo. Siwezi kuiongelea Azam kwa sababu hiyo Azam tunayoiongelea unataka niwape credit, wamedraw hapa hapa kwao na Pamba. Hawana timu yoyote. Ila wameniadhibu kutokana na upungufu wangu, wameniadhibu kutokana na makosa yangu. Hawana quality yoyote. Kama walikuwa na quality, baada ya kurudi kipindi cha pili wamepiga shoot on target ngapi? Hawajapiga shoot on target. Kwa hiyo bado yani wao wameweza kunifunga kwa kuniotea kwa quality, wasiongopeane. Wao na Makolo ni pacha, wasijadanganyane.
Wasidanganyane kwa hiyo kwamba quality yao sio ni kama leo upande wa pili wana furaha.
Hawana quality bwana. Lazima wafurahi kama jana wamechezewa Rose Muhando mama ni bebe, kwa nini wasifurahi leo? Yaani pressure ya quality ya Young Africa lazima wafurahi. Jana wanapata goli dakika 98, kwa nini wasisherehekee tena? Ninaona Ngugu Boy akifanya shughuli kwake. Exactly, kwa sababu anafungwa Young Africa na Azam ambayo yuko nafasi ya 4. Yanga, yani Azam yuko nafasi ya 4. Anafurahi Kolo Wizard ambaye yuko nafasi ya pili na hana uhakika wa nafasi ya pili. Ni matatizo ya akili. Yaani hayo ni matatizo ya akili yaliyozidi.
Ila yote kwa yote, labda tuzungumze kitu kimoja.
Asanteni waandishi.